Weza kukutana na tukio pia ambalo kwa upande wa video vixen bane, ukashuti na mke wa mtu, mzee wangu, vitisho tena vikaja.
Yeah.
So poa, pole sana kwa hilo pia.
Asante, nashukuru aisee. Da, noma sana.
Sawa, ile ilikukata kiasi gani? Sababu uliandika kitu kwamba inabidi uweze kurudia video kwa ajili ya kushoot tena na video ilikuwa ishakamilika, ilikukata kiasi gani ile?
Of course iliniumiza mno, lakini sasa hivi naendelea kufurahi kwa sababu nimerudisha amani kwenye ndoa ya watu. Japo sijui nini kinaendelea, lakini naamini nimerudisha amani. Tofauti na ambavyo labda mimi ningeamua kuitoa ile video. Inawezekana mpaka sasa hivi mimi labda nishatafutwa, nimepotea, umenielewa? Unajua kama nilivyotoka kuongea kwamba amani ni kitu kimoja kizuri sana. Mimi inawezekana ningetoa video, nimetumia gharama kweli, ningeitoa video alafu labda na tukio fulani au kuna kitu fulani yule mume kachukia sana, labda mimi si ndo video nimeitoa na furahi. Sijui yeye anapanga nini kwangu mimi. Na nimemsikia akiwa anaongea mara nyingi kwamba yeye akitoa tutaonana. Of course sikuogopa mikwara, lakini mimi niliogopa kimungu, kibinadamu, lakini pia kimimi mwenyewe niliwaza ile ingekuwa mimi ndio mke wangu ameshuti na mtu, alafu mimi sipendi mke wangu afanye hivyo vitu, ingekuwaje? Si unanielewa? Kwa hiyo niliichukua nikaileta kwangu, nikaichukua nikaiwaza kimungu, nikaiwaza kibinadamu, nikaona pesa zinatafutwa, acha nishoot video nyingine. Yeah.
Sawa, mbali na tukio hilo, kwenye maisha yako ya kimuziki kiujumla, kuna tukio lingine ambalo limeshawahi kukutokea la design hiyo ambalo kwa namna moja ama nyingine likaweza kukurudisha nyuma, yani kinoma noma?
Hakuna tukio kama hilo. Hilo tukio ndio la kwanza. Lakini tukio lingine labda ni la kupotea mafaili, magoma ambayo mtu unataka uyaachie yanapotea. Ama tukio lingine kwenye muziki, umefanya mazoezi miezi miwili nzima zamani kidogo. Umefanya mazoezi miezi miwili afu na ili kuimba kwenye tamasha fulani, afu siku ya siku anaimba watu ambao hawakufanya mazoezi, wewe upati nafasi. Ila ile iliniuma ile. Na nilimwambia mpaka mama na ndugu zangu, njoni mnione leo maji maji leo naimba. Wamekuja pale tangu asubuhi sijaimba mpaka usiku. Mama alichukia sana.
Hiyo na mwisho wa siku kuperform kabisa.
Na sikuperform kabisa bro. Na mimi ndo nilihudhuria mazoezi kila siku.
Bana.
Lakini sikuperform, waliperform watu ambao mazoezini walikuwa hawaji na nini. Game ina mambo mengi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo waga navikumbuka sana kwenye game.
Spotlight.